Vuta ni kuvute baina ya viongozi wanaowania kiti cha ugavana wa Nairobi kupitia tiketi ya chama cha Jubilee bado unaendelea kupamba moto, siku moja tu baada ya mwanasiasa Peter Kenneth kutangaza rasmi kuwa atawania kiti cha ugavana katika kaunti ya Nairobi. Uamuzi ambao sasa umeonekana kuanzisha rasmi joto la siasa kwa wale wanaotaka kugombea kiti hiki kutoka kwa mirengo ya chama tawala na upinzani.
It's now very clear, and I've made it absolutely clear that I'm running for the position of governor in Nairobi.
Tumesimama kwa madhabahu ya Mwenyezi Mungu na tunasema kama hauko hapa, hauko katika ugavana wa Nairobi katika jina la Yesu Kristo.
Kadhalika, mbunge wa Starehe Maina Kamanda hii leo alipozungumza na runinga ya Citizen kwa njia ya simu amesema, na hapa namnukuu, azma ya Peter Kenneth kuwania kiti cha ugavana wa Nairobi kupitia tiketi ya chama cha Jubilee katika uchaguzi mkuu ujao bado ipo na ni haki yake ya kikatiba. Cha msingi sasa ni kudumisha umoja wa chama chetu cha Jubilee. Tunaamini kwamba wote wanaotaka kiti hicho kwa tiketi ya Jubilee wana maslahi ya chama moyoni na watahakikisha kwamba kila juhudi zinafanyika ili kumpata mgombea mmoja kupitia njia ya maridhiano. Hata hivyo, kundi pinzani linaloongozwa na seneta wa Nairobi Mike Sonko, Johnson Sakaja, mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria na Askofu Margaret Wanjiru hapo jana walikuwa katika kanisa la Jesus is Alive Ministries ambapo waliapa kuungana kuhakikisha kuwa gavana wa Nairobi Daktari Evans Kidero anang'olewa katika wadhifa wake katika uchaguzi mkuu ujao.
Tamaa ya mtu mmoja binafsi tuko tayari kuachana nayo ili tuweze kupata umoja ambao utatupatia uongozi that will transform this city.
Swala la ni nani atakayeibuka mshindi na kuwa kiongozi bado utasalia kuamuliwa na idadi ya wapiga kura watakaosajiliwa. Hassan Farah, Citizen Nipashe, Nairobi.